Ibra TZ from Konde Gang Worldwide ameachia ngoma yake inaitwa Copy and Paste, na kabla hajaachia hii ngoma alituma ka ujumbe fulani hivi, na huu ujumbe unaenda hivi, anakwambia hivi: ni kwamba nina wivu au ni kweli nyimbo zinazotoka ni mbaya? Music is life guys. Nimegundua kiwanda cha muziki wetu kinahitaji upcoming wa kutosha, maana da muziki hauna tena nguvu kuliko vituko vya wasanii. Da music bongo. Na hii ngoma bwana ameitoa inaitwa Copy and Paste. Ninapokuambia hapa haina masaa mengi sana, hii ni lyrics video, na katika mstari wake au lyrics alizoandika amesema hivi: Gilbert mchizi wa Tandale alikuwa anauza miogo koko, siku hizi anaishi Madale. Fata ndoto zako usifate za wale watakupoteza. Akamaliza kwa kusema ngumi ya kichwa chapa ikalale ni utata. Ukiangalia hii lyrics au hii verse ni kama anamwimba Diamond Platnumz. Tandale na Madale bwana, hata lugha ya picha uioni, seriously. So yeah, mimi nikasema hivi, kwani tusimpigie hapa Ibra tumuulize kwamba is it true that amemuimbia Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona hata Harmonize, yani Konde Gang wana hii hapa hii mchezo wa kumuimba kidogo kumpa.
Okay, tell me.
So umeachia joint mpya ya Copy and Paste, bonge moja la goma.
Ah, shukran sana. Thank you so much.
So hii imeachiwa like a lyrics video, yeah?
Sijaachia lyrics video, nimeachia audio. Audio kama audio.
Oh, yeah. Alright. So kabla ya kuachia hii ngoma kwangu umeandika pale ukasema bwana, sasa hivi watu wanatoa migoma ni mibaya, alafu tunahitaji new generation.
Yeah.
Wewe umefikiria nini mpaka ukasema hivyo?
Ni kwa mtazamo wangu, kwa sababu mimi ni artist na niko into that, yani niko into the music. So kama nikiona kitu ambacho nahisi kabisa hichi kwenye industry yetu hakisaidii, ni lazima kuongea kama nikiwa kama msanii, kwa sababu hata kwa mtazamo wako wewe sasa hivi ukisema unanifanyia research utagundua kweli kiki zina nguvu kuliko mziki wetu wa bongo. Alafu mwisho wa siku hizi ndo kazi zetu, na mwisho wa siku tunaenda kuua kazi zetu wenyewe, kwa sababu tuna invest kwenye vitu ambavyo havina sababu ya kuviinvest, right?
Yes, sir.
Na mziki unaenda kufa kwa sababu hata leo mtoto akitoka mtaani anatamani kutoka kuwa star, hawezi kuwaza natakiwa niimbe nyimbo kali kiasi gani ili niwe star, nawaza nifanye kiki gani ili ni trend niwe star.
Pattern na Sergeant, mchanganya Pattern na Sergeant, Dogo Pattern na Dogo Sergeant
So that's not good for our industry.
All right. So now kuna upcoming artists ambao wanafanya vizuri, kuna Dogo Paten na Sergeant ambao wanafanya mziki wetu wa nyumbani ambao ni Singeli.
upcoming.
Wewe unamkubali nani hapo?
Yeah. Nimeona mitandaoni watu wanajaribu kuwashindanisha, lakini kikubwa ni waendelee kufanya mziki mzuri, kwa sababu industry inahitaji vitu vizuri tu, right?
Yeah. Yes, sir.
Hata kama kuna wasanii, kuna muda wanajisahau wanatoaga magoma mabaya, lakini industry inahitaji vitu vizuri tu muda wote, kwa sababu watu wanapenda vitu vizuri, na watu kukupa heshima ni kwamba unafanya vitu ambavyo wao vinawagusa.
DJ unahisi ndo hawa wasanii wapya unaowahitaji kwenye game wanahitajika kwenye vipaji vyao
So yeah, watu waendelee kufanya vitu vizuri zaidi, na sio tu kwa Pattern na huyo dogo,
Yes, sir. Yeah. So speaking of new generation,
yeah, sio kwa yoyote ambaye anajua anataka kufanya mziki.
Yeah, so speaking of new generation, unahisi hawa ndo watu ambao labda ulikuwa unawalenga kwa namna moja au nyingine kwa vipaji ambavyo wamevionyesha?
kwa vipaji vyao.
Oh, mi nimelenga mtaa kwa sababu mi nachoamini mtaani kuna vipaji vingi kuliko hata hivyo ambavyo umeviona. So ni wanangu wa mtaa, mtaani kuna vipaji kibao, kuna watu wanaimba sana, kuna watu wanaandika sana, lakini pia wapewe nafasi kwenye watu kwenye vyombo vya habari.
Maisha ya trending ya wasanii ni wale ambao tunaona siku hizi kwenye vipaji kibati au ambao tunaona wanaonga hela, wanatunza hela nyingi,
Inaweza ikawa na dharau underground akija kwamba bana, mimi nataka nifanye moja mbili tatu, kwa sababu si hana cha kuinvest, lakini mwisho wa siku ndo generation ijayo, yeah.
Okay, so yes, sir. So Yeah.
Baadaye watajipata, wataendelea kufanya vizuri. Wasaidieni watoto, wasaidieni.
Kabisa bra. So una haya maisha ya party ya wasanii kukodi private jets nini, ndo unahisi yani wewe unahisi kwa namna moja na nyingine
Yeah. Yeah.
ndo hayo
hii ndo ambayo umeiongelea pale kama kiki au mziki wa yani mziki ambao hausi mziki tena, kutunza hela madola ama you know.
Mimi nadhani maisha ya mtu kupanda private jet, hayo ni maisha yake. Hayo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe ameona anaweza kufanya. Unajua kuna vitu mtu huwezi kumpangia kufanya.
furahia kuona wasanii wa Tanzania sasa hivi wanafurahia.
Na mimi siwezi kuwa na wivu na vitu
Wewe Wewe unafurahia kuona sasa hivi wasanii wa Tanzania wanafanya hivyo like
Kwa sababu leo mziki wetu hauna nguvu kama kiki.
Yeah.
At the end of the day, music is life. Tukileta masiala na kazi zetu itakuwaje?
Kwa Watanzania wote tunaona kina Diamond wote.
Kwa nimeongea kwa sababu kuna vitu nimeviona ni utumbo vinaendelea, lakini pia Watanzania wanasupport hivyo vitu kuliko kusupport mziki ambao ni real music.
Yeah.
Ukikaa vizuri ukisikiliza nyimbo yangu utanielewa kwa nini nasema nyimbo za watu zilizotoka hazina nguvu kwenye jamii, hazina power, ziko
Copy na
So
wamefanya kwa sababu wamepewa wana hizo nafasi ziko hapo, lakini nyimbo walizotoa na viwango vyao vya heshima ambao wanapewa na Watanzania is not the same.
copy na tumemtaja Madale na Tandale, watu wameunganisha, wakawa wanamuimba Diamond.
All right. So speaking about copy and paste, kuna line yako ambayo ni kwenye verse na think umetaja Tandale and Madale.
Yeah.
Sasa sisi tukaunganisha dots, yani naweza nikasema Watanzania pia wameunganisha dots kwamba unamsema Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Je, ni kweli umemsifia? Kwa sababu inaweza ikawa ni positivity au negativity, nataka kusikia kutoka kwako.
Hapana, mimi mbona sijamuimba mzee hapo, sijamuimba babu hata.
Yule Kalidali
Pia inasemekana kwamba
Sijamuimba babu kwa sababu mimi nimeimba Gilibeti, Gilibeti. Labda ningesema Biligeti. Gilibeti mchizi wa Tandale alikuwa anauza miogo koko, siku hizi anaishi Madale, amejipata.
Diamond anacheza
Sasa kwa sisi hapa
Gilibeti mzee Diamond jamani, au mnanitafutia masaa.
kwa kuunganisha dots bana, Ibra bana, Tandale, Madale, doesn't have that.
Sasa si ni vina, mnataka sasa vina nipindishe jamani.
Pia inasemekana kwamba bana, Ibra angekuwa Wasafi angekuwa msanii mkubwa sana kuliko alivyokuwa ambaye sasa hivi yuko Konde Gang Worldwide. Is it true?
Kuwa msanii mkubwa ni upambanaji wa msanii na management inavyowekeza.
simu yako fresh bana, subiri pale.
Kwa sina uhakika kama ningeenda pale ningekuwa mkubwa, kwa sababu sijajua wangeinvest vipi, sijajua mziki wangu wangeupambania vipi. So yeah, haya ni maneno ya mashabiki, kwa sababu kila shabiki anafeel kusikia au yeye ambacho anakiimagine. So yeah. But I'm a big.
Alright, sasa
I'm a big.
yes sir. Bana, hii ngoma ni kali sana na tuna nafikiri hapo mbeleni itakuja kuwa ngoma kubwa. Hebu tupe basi kionjo kidogo, hata kivesi, hata mistari minne Ibra.
Inatisha wakati unapambana na kusali, kuna wanga wanakombea ufeli. Riziki ndo kisa wanakaba na wananyuka, na waambie kama lifeboat yaachwi mtu feli.
ST Bongo, nyumbani kwanza.